Nguvu ya umoja ndani ya kanisa. Ninaendelea na jambo ambalo litatusaidia kuweza kuimarisha umoja ndani ya kanisa. Yako mambo mengi ambayo yanaweza kufanya kanisa likawa na umoja, kanisa likawa na ushirikiano, kanisa likazungumza lugha moja, lakini liko jambo moja ambalo nitazungumza wakati huu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo hilo sio lingine, ni heshima. Ili kanisa la Mungu liweze kuwa na umoja, ili watu wa Mungu waweze kukaa katika umoja, ni lazima tujifunze na tujue namna ya kuheshimiana, pasipo kujali nafasi tulizo nazo, pasipo kujali vipawa tulivyo navyo, pasipo kujali umri tulio nao. Bwana Yesu asifiwe. Kilichotuweka na kutukalisha pamoja hapa, hata tumeweza kukusanyika namna hii, ni kwa sababu ya heshima tulionayo juu ya Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu amelelewa alikolelewa, kila mtu ana namna alivyokuzwa, ana namna anavyofundishwa, lakini kinachotufanya tuweze kuelewana na kukaa pamoja katika imani kama kanisa ni heshima. Bwana Yesu asifiwe. Kukaa na kumsikiliza mtu aliye mdogo kiumri kwako ni kuonyesha heshima ya kile ambacho Mungu ameweka ndani yake. Niko hapa mimi, walioko hapa ni baba zangu wengine, wengine ni mama zangu. Sio kitu chepesi wao kuanza kunisikiliza mimi, ila wananisikiliza kwa sababu ya kile ambacho kiko ndani yangu. Wameona kipo kitu ambacho ninaweza nikakwambia, ni kwa sababu ya heshima ulionayo kwa ajili ya Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Basi tuende kwenye ujumbe wetu unaopatikana katika kitabu cha Wafilipi 2, waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi mlango wa 2 kuanzia mstari wa 3 hadi wa 5. Biblia inasema, msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu amhesabu mwenzie kuwa bora kuliko nafsi yake. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nia ya Kristo au lengo la Kristo kutukusanya, kutuweka pamoja, ni kwamba ili tuweze kuheshimiana katika kujenga mwili wake. Huyu ana hiki, huyu ana hiki, na karama hazifanani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kutokufanana kwa karama kunaweza kusababisha kutokuheshimiana, lakini kwa sababu ya Kristo, pamoja na utofauti wa karama tulizo nazo, kinatufanya hicho kitu tuweze kuheshimiana. Hata kama anafanya ni kitu kidogo cha namna gani, lakini katika mwili wa Kristo ni kitu kikubwa ambacho kinatufanya au kinakufanya wewe uweze kukiheshimu ingawa ni kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Pasipo heshima kuna mashindano. Heshima inapokosekana kuna kitu kinaitwa mashindano. Palipo na mashindano, Kristo hayupo, kwa sababu tayari hapo pana faraka. Hakuna hao watu hawezi kuzungumza kwa lugha moja kwa namna yoyote ile. Hakuna namna hao watu wanaweza kuheshimiana kwa namna yoyote ile kama kuna mashindano kati yao. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna namna hao watu wanaweza kwenda pamoja kama kanisa ikiwa ndani yao kuna mashindano, ikiwa ndani yao kuna dharau, ikiwa ndani yao hakuna kuthaminiana. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposema tunampa Mungu heshima, tunampa Mungu utukufu kwa kiwango hicho, maanake ndivyo alivyo, ndivyo anavyostahili, ndivyo anavyopaswa kila mtu kumpa Mungu heshima, kwa sababu ndivyo alivyo. Hatuwezi kusema tunamheshimu Mungu alafu tukashinda kuheshimiana sisi kwa sisi. Hakuna namna tutaweza kumheshimu yoyote. Hakuna namna tutaweza kumheshimu Mungu kama sisi wenyewe tutashindwa kuheshimiana.
Kwa sababu mwenzako uliye naye hapo, uliyekaa naye karibu, au hapo tulipokusanyika, ni mfano wa Kristo mwenyewe. Kwa hiyo nikishindwa kukuheshimu, maana yake nimemdharau Kristo. Nikishindwa kukuthamini, maana yake nimemdharau Kristo. Nimeidharau kazi ya msalaba. Nimemdharau Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikakuthamini, nikakuheshimu, nimemheshimu Kristo. Kwa sababu mwanadamu ameumbwa kwa mfano wa Kristo. Na ikiwa ndani yake amebeba nia ya Kristo, manake anaishi kama Kristo. Hivyo nina kila sababu ya kumheshimu kila mtu. Ni tofauti na heshima za duniani. Tunaweza tukaheshimiana sawasawa na vyeo au sawasawa na viwango vya maisha tulivyo navyo au kwa viwango vya elimu tulivyo navyo. Lakini kwa Kristo tunao msaada wa Roho Mtakatifu ambao tunaweza kuheshimiana zaidi ya vyeo tulivyo navyo au nafasi tulizo nazo. Tunaweza tukaheshimiana zaidi. Tunaweza tukathaminiana zaidi kwa sababu ya Kristo ndani yetu. Kwa sababu ya ufahamu tulio nao juu ya Kristo. Unamheshimu kila mtu, haijalishi ni mdogo au haijalishi ni mkubwa, lakini unamheshimu. Haijalishi ni maskini au haijalishi ni tajiri, unamheshimu kutokana na nia ya Kristo. Kristo wakati anatufia msalabani hakuchagua kwamba anawafia walio matajiri tu. Hakuchagua kwamba ninawafia wenye elimu peke yao, lakini alimfia kila mtu. Hivyo kwa maana hiyo ni tafsiri ya kwamba hata sisi tunapaswa kuheshimiana sisi kwa sisi. Kama kweli tumemjua Kristo, kama kweli tumemwelewa Kristo, heshima sio kitu cha kujisukuma tena kwetu. Heshima sio kitu cha kujilazimisha tena. Ni wajibu. Inatoka kwenye matakwa yako inaingia kwenye wajibu. Kama ambavyo tunaishi kwa ajili ya Kristo, maanake tunatimiza wajibu wa Kristo kwenye maisha yetu kwa ajili ya wengine. Tuna maisha ambayo kidogo yanashangaza. Mtu anakuambia mimi namheshimu Mungu peke yake, haya mambo mengine hayanihusu. Tunasahau kwamba unapomheshimu mwanadamu mwenzako umemheshimu Mungu. Ni vigumu kumheshimu Mungu usiyemuona, alafu ukaweza ukashindwa kumheshimu mwanadamu ambaye unamuona. Huwezi kumheshimu Mungu ambaye umuoni ikiwa unamheshimu, hamheshimu mwanadamu ambaye unamuona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukianzia kwa mwanadamu ukamheshimu, ni rahisi kuweza kumheshimu Kristo kwa sababu umemuelewa. Umezielewa njia zake, umeelewa makusudi yake. Inakurahisishia wewe kumheshimu Mungu. Haleluya. Kwa hiyo kama kanisa tunahitaji sana kuheshimiana. Tunatakiwa tukue zaidi katika eneo la kuheshimiana. Tuongezeke zaidi katika eneo la kuheshimiana. Kwa sababu katika kuheshimiana kwetu ndipo tunaporuhusu karama za watu kuongezeka. Ndipo tunaporuhusu watu wengine kuweza kuinuka. Inaposemekana kwamba huduma fulani wanaheshimiana, huduma fulani wanapendana, manake wameshiba zaidi kuishi sawasawa na Kristo anavyotaka. Lakini ukiishi unavyotaka na wewe ni mtoto wa Mungu, nikaishi ninavyotaka, manake ninaishi nje ya makusudi ya Kristo. Kutambua thamani ya kitu ni heshima. Ukitambua thamani, ukikubali kile kitu, Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa na watu ambao kwa sababu ya kukosa heshima hatutaki kuongoza. Huwezi kumuongoza mtu ambaye hataki kuheshimu. Ni vigumu kumuongoza mtu ambaye hataki kuheshimu chochote. Tupo na viongozi, tupo na baba zetu wa kiroho, tuko na baba yetu hapa. Tunampa wakati mgumu pale ambapo tunashindwa kumheshimu. Lakini kama tukimheshimu kana kwamba ni mfano wa Kristo, tayari tumemheshimu Mungu. Kuna baraka tutaziona, kuna vitu tutaviona kwenye maisha yetu tutakapoheshimu wanaotuongoza. Heshima yako kwa mwanadamu mwenzako ipoje?
Heshima kwa unayesali naye, unayeabudu naye ipoje? Heshima yako unapofanya kazi ipoje? Heshima yako kwenye familia uliotoka ipoje? Wanakutambua kama mtu wa namna gani? Mahali unapokaa ni kwa namna gani unatambulika kwa heshima? Watu wanapokutazama wanaiona heshima ya Kristo ambayo mtu wa Mungu anatakiwa kutembea nayo. Au unawaheshimu watu wa kanisani peke yao, lakini wa mtaani hawakuhusu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ambao ni nuru, haijalishi tuko wapi, tuko ofisini, tuko barabarani, tupo sehemu yoyote ile, taasisi yoyote ile, ni wajibu wetu kumheshimu kila mtu. Imekuwa ni hatari sana watu kuheshimiana kutokana na vitu walivyo navyo. Unamheshimu mtu kwa sababu ana fedha. Unamheshimu mtu kwa sababu unatumaini kwamba anaweza akakuvusha akakupeleka hatua nyingine. Sivyo ilivyo kwa Mungu. Hata mtu ambaye unaona hana msaada kwako, una sababu ya kumheshimu kwa ajili ya Kristo. Maana iko thawabu kuheshimu watu wengine. Ndio maana Paulo analiona kanisa haina haja ya kushindana na mtu, haina haja ya kugombana na kuvutana, lakini tukiheshimiana wenyewe kwa wenyewe tutaujenga mwili wa Kristo. Ukamheshimu anayefagia, ukamheshimu anayefanya chochote katika nyumba ya Mungu. Tukamheshimu Mungu kwa ibada zetu, tukamheshimu Mungu kwa sadaka zetu, tukamheshimu Mungu kwa mienendo miema na tabia. Hakika ulimwengu utabadilika kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikaja kutafakari kwamba je, heshima ikiwepo ni vitu gani vinazaliwa? Katika heshima, kanisa linapokuwa na heshima, ni vitu gani vinazaliwa ndani ya kanisa au ndani ya mtu? Jambo la kwanza linaloweza kuzaliwa, ingawa yako mambo mengi, jambo la kwanza ni kibali. Mwambie jirani yako kibali. Unapomheshimu mwenzako, unapomheshimu kiongozi anayekuongoza, unapomheshimu kuhani ambaye uko chini yake, unapoheshimu mamlaka, unachokitengeneza ni kibali. Kibali kwa Mungu, kwa sababu unaishi sawasawa na Kristo Yesu. Kibali hakitengenezwi kwa kushindana. Kibali hakitengenezwi kwa kumsema mwingine vibaya. Kibali hakitengenezwi kwa kunena mabaya juu ya mtu mwingine. Lakini kibali kinatengenezwa na mtu mwenyewe kwa kutenda yaliyo mema. Kinatengenezwa na mtu mwenyewe kwa kufuata utaratibu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, hii hapa ni madhabahu. Ni madhabahu, unaweza ukaangalia ukaona kwamba ni kitu cha kawaida. Lakini unapogeuza jicho lako ukaiangalia kwamba hii ni madhabahu, ninapaswa kuheshimu. Huyu ni kiongozi wangu, ninapaswa kumheshimu. Maanake kuna namna ambayo unajitengenezea kibali kwa Mungu. Unajitengenezea kibali nafasi kwenye taasisi uliopo. Unajitengenezea kibali kwenye jamii inayokuzunguka. Lakini ukashindwa kuheshimu, pamoja na kwamba unajua utaratibu, maanake hiyo ni tafsiri ya kiburi. Umeambiwa kwamba huu hapa ni mstari hutakiwi kukatisha. Unaposhindwa kufuata utaratibu na ukakatisha, maanake umeyafuata matakwa yako mwenyewe. Unapofuata matakwa yako, maanake unaua kibali chako. Unajikuta umekosa kibali, iwe ni kwa bosi. Leo nakwambia fanya kitu fulani, hutaki kufuata. Leo nakwambia fanya jambo fulani, hutaki kufuata. Yaani wewe unaenda unavyotaka. Bwana Yesu asifiwe. Huduma ina utaratibu wa kitu fulani au jambo fulani, hautaki kufuata. Tafsiri yake kwamba umeamua kwenda mwenyewe. Umeamua kufanya mambo yako mwenyewe, ingawa una kivuli cha kuwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Maanake umoja unaanzia rohoni. Ni lazima tuunganike katika roho, alafu ndipo huku nje Mambo yatakuwa ni mepesi. Lakini tunaweza tukaona kwamba tunao moja katika mwili, tukasema leo tunafagia hapa, wote tukafagia. Kama nia yako ya ndani haiko pale, kama dhamiri yako haiko pale, maana yake tayari umeshatuacha au tumeachana. Lakini tukazungumza katika roho, tukakubaliana kwamba leo tunafunga, leo tunafanya jambo fulani, tukakubaliana. Ni rahisi kwa namna ya mwili kuweza kwenda pamoja. Ni rahisi kwa namna ya mwili kuweza kuheshimiana. Lakini ukaamua njia yako mwenyewe kwamba mimi naenda huku na huku, inaondoa kibali chako. Inaondoa kibali chako mbele za Mungu. Inaondoa kibali chako kwenye familia yako, mahali unapofanya kazi, mahali ambapo umesimama, inakuondolea kibali. Lakini ukanyenyekea, ukatii kwenye kile utaratibu ambao unapewa, ni rahisi sana kuweza kupata kibali. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Habili alimheshimu Mungu kwa sadaka yake. Akachagua sadaka ambayo imenona kwa kutambua heshima ya Mungu kwenye maisha yake. Akamtolea Mungu sadaka iliyo bora. Akamtolea Mungu sadaka inayofaa. Nini kilichofanyika? Alijitengenezea kibali. Hata pale alipouawa na ndugu yake, damu yake ilizungumza kwa sababu inayo alama mbele za Mungu. Kwa hiyo hatuwezi kukitafuta kibali kwa vita. Tutauana, tutamalizana. Lakini tukakitafuta kibali kwa kutenda yaliyo mema, itatusaidia sisi wenyewe kuweza kuheshimiana. Ni kwa kiwango gani unaheshimu? Ni kwa kiwango gani unamheshimu Mungu? Ni kwa kiwango gani unawaheshimu watu wengine? Au unawachagua kwamba mimi nitamheshimu huyu, huyu sitamheshimu. Mimi nitaenda na huyu, huyu sitaenda naye. Maana hapo umeonyesha ubaguzi. Kibali. Heshima inafungua kibali. Unapomjua Mungu ukamheshimu, unajitengenezea kibali mbele za Mungu. Unapata neema mbele zake. Lakini ukafanya tu kwamba unafanya unavyotaka, inakuondolea kibali mbele za Mungu. Mungu alimuonya Sauli, Mungu alimpa maelekezo ya kwamba unatakiwa ufanye 1 2 3, lakini Sauli akafanya alivyotaka. Nini kilichofanyika? Manake kibali chake kwa Mungu kiliondoka. Kwa hiyo unapofika mfano katika huduma, kuna utaratibu fulani ambao umewekwa. Unafika kwenye kanisa fulani, kuna utaratibu ambao umewekwa. Hauna budi kufuata utaratibu kwa sababu ndivyo ambavyo utaweza kujiunganisha na mahali pale. Lakini ukaenda mwenyewe, maanake unatoka. Kuna vitu unaweza usivione. Bwana Yesu asifiwe. Heshima yetu kwa Mungu, heshima yetu kwa wanaotuongoza, na mara gani tunaheshimiana? Ni rahisi sana kama heshima haipo ndani ya mtu, ukawa ni mtumishi au ukawa ni mwimbaji, ukafanya vitu kwa makusudi ili tu ya kwamba uweze kuwakomoa wengine, pasipo kujua kumbe wewe ndivyo unavyojiondolea kibali mbele za Mungu. Kwa hiyo kazi ya Mungu yoyote inahitaji sana unyenyekevu ambao ndani yake unatengeneza heshima. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo lingine ambalo linaweza kuzaliwa baada ya kanisa kuwa na heshima au kuheshimiana au kumheshimu Mungu ni utii. Bwana Yesu asifiwe. Ni utii. Utii ni kukubali. Utii ni kukubali kushuka. Utii ni kuacha kushindana. Utii ni kuacha kuonyeshana kwamba mimi ni bora kuliko mtu mwingine.
Lakini utii unatusaidia kutekeleza kile ambacho tumekisikia ndani. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anapokuangalia anasema fulani ana utii, au fulani ana unyenyekevu, au fulani ana unyenyekevu sana. Manake huyu mtu imetoka kule kuwa ndani na kuingia kwenye matendo. Anaposema ya kwamba ninamfanyia Mungu ibada, akisimama mbele za Mungu, ni kweli anamfanyia Mungu ibada. Anaposema kwamba ninataka kumtolea Mungu sadaka, ni anamtolea Mungu sadaka iliyo bora na kwa nafasi ambayo Mungu mwenyewe anastahili. Kwa hiyo utii wetu kwa Mungu unatutengenezea kanisa lenye heshima, unatujengea kanisa lenye kumheshimu Kristo. Imekuwa ni vigumu kwa watu wengine walioko nje kumheshimu Mungu tuliye naye, kwa sababu hata sisi kuna wakati mwingine tumekosa utii au heshima mbele za Mungu. Kiwango chetu cha ufahamu mbele za Mungu kwa habari ya kumtii kiko kwa level gani? Kwa sababu tunaweza tukawa tumekaa labda kama hivi tuko ibadani, nikakwambia labda mpigie Bwana makofi, ukaona huyu naye anazungumza kitu gani? Bwana Yesu asifiwe. Au mtumishi wa Mungu anazungumza kitu gani? Lakini ninapokuambia kwamba piga makofi, ukapiga makofi, haujanitii mimi, ila umemtii Kristo ambaye ametukusanya mahali hapa. Umemtii Mungu ambaye ametukusanya mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapoingia katika ibada, ukatamani kwamba mimi nataka nimfanyie Mungu wangu ibada, nataka nimrudishie Mungu wangu heshima, manake hakuna jambo lolote utakaloelekezwa kulifanya kwako likawa mzigo. Litakuwa ni nyepesi kwa sababu umeamua na umetaka kutii ya kwamba ninataka nikufanyie Mungu wangu ibada, baada ya kuwa umetambua. Hakuna sadaka itakayotangazwa ukalalamika kwamba watumishi nao wanataka hela, ikiwa kwamba ndani yako umetambua thamani na heshima yako kwa Mungu aliyekuumba. Kwa hiyo kwa kumjua Mungu na kwa kumwelewa Mungu kunatengeneza ndani yetu heshima na kumtii Kristo. Tukimwelewa Mungu, manake sheria za Mungu haziwi tena mzigo kwetu, zinakuwa nyepesi kwa sababu tumetambua thamani, tumetambua heshima aliyoibeba, tumetambua uweza aliyobeba. Sadaka zilizo bora hazitakuwa mzigo kwetu. Kutoa muda wetu kwa Mungu haitakuwa ni taabu tena. Kujitoa kumtumikia hakutakuwa ni shida tena. Hakutakuwa ni shida kwa sababu tumemtambua aliyetuweka. Na ikiwa tumemtambua aliyetuweka, maanake tunalo jukumu la kuweza kusimama kwenye hiyo nafasi kutimiza wajibu ambao Mungu ametupa, kutimiza kazi ambayo Mungu ametupa. Kwa hiyo imekuwa ni utii umekuwa ni kitu kigumu, kwa sababu wakati mwingine tumekuwa ni kanisa ambalo hatujamuelewa vizuri Mungu ambaye tunamtumikia. Na wakati mwingine hata unaambiwa kwa habari ya kumtumikia Mungu unalalamika au ninalalamika. Lakini tukitambua heshima Mungu aliyo nayo, hatutavutana, haitakuwa shida. Bwana Yesu asifiwe. Haitakuwa tabu, haitakuwa shida. Na haya yote hayawezekani kwa akili za kibinadamu. Bwana Yesu asifiwe. Hayawezekani kwa akili za kibinadamu, ila kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Kwa sababu kimwili kuna wakati mwingine ninaweza nikakwambia piga makofi, mwili ukawa unakataa. Lakini Roho Mtakatifu ambaye anatutia nguvu, Roho Mtakatifu ambaye anatuwezesha, akashuka ndani yako akakuwezesha, utasikia wepesi, utafanya kila kitu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndiye kila kitu kutusaidia au kutuwezesha kuwa na heshima kwa Mungu na kwa watu wengine. Kwa sababu ni vigumu kuweza kumvumilia mtu au kuchukuliana na mtu ambaye unaona kwamba huyu mtu pamoja na changamoto alizonazo huyu mtu siwezi kwenda naye. Lakini kwa msaada wa Roho Mtakatifu tunakwenda, tunatembea nao, wanabadilika, wanakuwa watu walio bora. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi hapa nilipo, Ukimuuliza baba yangu hapa atakwambia jinsi nilivyokuwa. Lakini amechukuliana na mimi, ameenda na mimi, leo nimesimama hapa ninamtukuza Mungu kwa ajili yake. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndiye anayetusaidia, ndio anayetuwezesha, ndio anayetufunulia ili tuweze kutoa heshima kwa Mungu wetu inayostahili. Kwa sababu Mungu tunayemwabudu haeleweki kwa akili za kibinadamu, lakini kwa msaada wa Roho Mtakatifu tukamwelewa Mungu, tutakuwa na kanisa zuri sana. Tutakuwa na mwili wa Kristo ulio bora sana. Tutakuwa na mwili wa Kristo wenye kuibeba heshima ya Kristo. Kwa hiyo ili kuitafuta heshima ya mwili wa Kristo, ni lazima tujitahidi kumwelewa Mungu. Ni lazima tujaribu kuielewa nia ya Kristo. Tukaze mwendo katika kuielewa nia ya Kristo. Ni mapenzi ya Mungu kwamba tukae pamoja. Ni mapenzi ya Mungu tumfanyie Mungu yeye ibada tukiwa pamoja. Lakini pasipo yeye hatuwezi kufanya jambo lolote. Pasipo yeye hatuna sababu ya kukaa pamoja. Kwa sababu hatutaweza kuheshimiana kwa namna yoyote ile. Kila mtu atataka mimi ni kiongozi, mimi nikisema nimesema, mimi nataka hiki na mimi nataka hiki. Lakini kama Kristo akiwa katikati yetu, hakika tutakuwa na kanisa lililo bora. Utii wetu kwa Mungu, utii wetu kwa viongozi wanaotuongoza, utii wetu kwa wanaotuzidi umri, utii wetu kwa tunaowazidi umri. Kwa sababu ni rahisi ukamheshimu mtu aliyekuzidi umri, lakini ukashindwa kumtii au kumheshimu mtu aliye chini yako. Lakini Kristo anatuagiza hata kwa wale walio chini yetu, tunapaswa kuheshimu, tunapaswa kuonyesha heshima kwao, kwa sababu Biblia inatueleza kwa habari ya Yesu Kristo. Alikuwa na uwezo wa kufanya vile ambavyo anataka yeye, lakini kwa sababu ya heshima yake akashuka kwa ajili ya kuwakomboa wanadamu. Aliamua kukaa na mwanadamu kwa heshima aliyonayo, hakuwa anastahili kabisa, lakini kwa sababu ya upendo akasema nitashuka. Kwa hiyo pia kumuonyesha mtu mwingine heshima ni gharama, kwa sababu Mungu anatutaka tuonyeshe heshima hata kwa watu ambao yamkini kwa macho ya kawaida hatupaswi kuonyesha heshima. Mtu ambaye amekunenea mabaya, mtu ambaye amekusema mabaya, unaanzaje kumuonyesha heshima kama sio pasipo msaada wa Kristo? Ni ngumu. Unawezaje kumsamehe pasipo msaada wa Kristo? Kwa hiyo ili kuweza kuwavuta watu wengine walioko nje, ni lazima kanisa tutafute kuheshimiana sisi kwa sisi, ili watu wanapoangalia watu wakasema kwamba hili kanisa wanaheshimiana, hawa watu wanayo heshima, hawa watu namna wanapomfanyia Mungu ibada wanamheshimu Mungu, wanamtambua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini faida nyingine ya kanisa lenye heshima, faida nyingine tunaweza kuipata ya tatu ni kukuzwa. Kukuzwa au kuinuliwa. Tunapomheshimu Mungu inavyotakiwa na tukaheshimiana sisi kwa sisi, Mungu ana kawaida ya kumuinua mtu. Mungu ana kawaida ya kuliinua kanisa. Lakini kama kanisa halijawa na heshima lenyewe kwa lenyewe, au viongozi kwa viongozi wenyewe wakaheshimiana, ni vigumu Mungu kuweza kuliinua au kulikuza, kwa sababu juhudi za mwanadamu haziwezi kulikuza kanisa. Lakini tukishuka na kunyenyekea kwa Mungu, ndipo ambapo inamchukua Mungu yeye kuingilia kati na kuweza kuliongeza kanisa, kuweza kuliboresha kanisa, kuweza kulitoa utukufu hata utukufu, kuweza kulitoa hatua moja na kwenda hatua nyingine, kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo tunaweza tukawa na mipango mizuri kama kanisa kwamba tutafanya hiki, tutafanya kile, lakini heshima yetu kama ni ndogo kwa Mungu wetu, Ni vigumu sana kuweza kuyakamilisha haya. Ni vigumu kuweza kufikia katika hiyo level ambayo tunaitamani. Lakini kwamba ndani yetu tukamruhusu Mungu, kwamba Mungu, sisi tunafuata mapenzi yako, wewe ndio utakayetangaza hii huduma, wewe ndio utakayetambulisha hili kanisa. Inamvuta Mungu yeye kuweza kuingilia kati na kufanya kitu na kikaonekana. Kwa hiyo hatuwezi kujiongeza katika karama sisi wenyewe. Hatuwezi kujipeleka wenyewe kwa juhudi zetu, lakini tukampa Mungu heshima inayostahili. Mungu ataweza kutuinua, atatupeleka viwango vingine, atatutambulisha yeye mwenyewe. Kwa sababu mimi nikasimama hivi nikasema, jamani, mimi ni mtumishi. Mtu mwingine ambaye ananifahamu, labda alinifahamu kabla sijaokoka, ni rahisi sana akanicheka na kunidharau. Lakini Mungu mwenyewe, kwa namna ninavyomheshimu Mungu, Mungu mwenyewe akaamua kunitambulisha kwa wale watu. Maanake ni rahisi kwangu, kazi inakuwa nyepesi. Kazi inakuwa ni rahisi kwangu. Kwa maana situmii nguvu zangu wala akili zangu kujitambulisha, ila ni Mungu anaamua mwenyewe kunitambulisha. Kwa hiyo kama kanisa, ili tuweze kupata heshima kwa ulimwengu, ili tuweze kupata heshima kwa watu ambao hawamjui Kristo wakamheshimu Mungu tunayemwabudu, tunahitaji kutengeneza heshima yetu zaidi kwa Mungu, ili Mungu mwenyewe aweze kuliheshimisha kanisa. Mahusiano yetu na Mungu ni lazima yawe imara. Mahusiano yetu na Mungu ni lazima yawe thabiti, ili kwamba Mungu mwenyewe aweze kulitambulisha kanisa, ili kwamba Mungu mwenyewe aweze kuliinua kanisa, ili kwamba Mungu mwenyewe aweze kulistahilisha kanisa katika nyakati ngumu, katika nyakati za changamoto, Mungu mwenyewe aweze kulifanya imara kanisa lake. Heshima kinaweza kaonekana ni kitu kidogo sana, lakini ni kitu ambacho Mungu anakiangalia, ni kitu ambacho Mungu anakitazama sana. Ndio maana Paulo analitahadharisha kanisa, haina haja ya kushindana, lakini tukifanya kwa heshima na kuthaminiana kwa karama zetu, kwa vipawa vyetu, kwa nafasi tulizo nazo, hakika tutaweza kujenga mwili wa Kristo na ukawa kielelezo kwa ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana. Nimefurahi kuwa na wewe kwa dakika hizi chache kulingana na muda niliopewa.